Kwa majina ni Violet Lusana, ni mkurugenzi wa kampuni ya Madam Vaileth Investment ambayo inajihusisha na masuala ya event planning, imewekeza hapa katika mkoa wa Tabora. Leo tunafungua rasmi huduma yetu inaitwa huduma za kijamii, na ni huduma ambayo tutakuwa tunalenga kurudisha kwa jamii. Labda tu niseme kwamba kwa nini huduma za kijamii nimeamua kuzifanya bure? Ni kutokana na mguso mkubwa sana ambao nimeupata ninapokuwa nahudhuria matukio mbalimbali, hususan matukio ya misiba na matukio mengine tu ya kidharura ambayo mtu anakuwa hajajiandaa. Niliwahi kwenda sehemu kwenye msiba maeneo ya Mwanza Road kule. Niliona changamoto fulani ilinigusa sana. Uji uko tayari, watu wanatakiwa wapate uji kama sehemu ya suna. Tunajua matukio yetu Kitanzania tunashiriki suna ile ya uji, lakini vikombe vikawa vitoshi. Na uji ulikuwa mzuri kweli jamani, lakini vikombe vikawa vitoshi. Nikajisikia vibaya sana, nikauliza jamani, changamoto nini? Wakasema tuna vikombe vichache sana. Lakini nikaenda tena mtaa mwingine sitautaja, nikakuta changamoto sasa, chakula pia kiko tayari, lakini watu wanakula kwa kusubiriana sana. Ilipelekea mpaka kuchelewa kwenda kumstiri marehemu kwa maana ya maziko. Sasa baadaye nikakaa tu nikapiga mahesabu ya haraka haraka, nikasema kwa kidogo ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia, let me share with the community, tugawane na watu, na ukizingatia jamii ndio sehemu pekee ambapo na sisi tunapata riziki, lakini pia ndio baraka za Mwenyezi Mungu. Mungu humbariki yote anayemjaribu kwa matoleo. Na mimi nikaguswa tu nikasema nianze na vikombe pisi 500. Kwa tuna vikombe vya aina mbili, tuna vikombe vya mfupa kampuni ya Adix viko pisi 500, lakini pia tuna vikombe vya plastic na vyenyewe viko pisi 500 kampuni ya Jambo. Na nimeweka variety hizi kulingana na mahitaji ya mtu mwenyewe. Atakapokuwa anafika tutakuwa na utaratibu atachagua. Lakini pia tuna sahani za plastiki 500 na za mfupa 500. Lakini pia tutakuwa tuna majagi ya uji, tuna pisi 50 ambazo zinasaidia, na jagi moja nimefanya tu hesabu za haraka kwa kikombe ambacho tutakigawa katika kila jagi, jagi moja litasevu watu zaidi ya 22 kwa kipimo ambacho tumekizoea cha Kitanzania katika matukio ya huzuni. Lakini tutakuwa tuna mabeseni 10, lengo ni kuhakikisha kwamba tunawarahisishia uoshaji wa vyombo na nini katika matukio yetu haya ya huzuni na kijamii. Lakini tutakuwa tuna turubai za kutandika. Tumezoea katika misiba yetu mingi tunakaa chini, tunawafariji wafiwa, tunajumuika, tunawatia moyo kwa sababu wao inakuwa ni matatizo. Kwa hiyo tutakuwa pia tunagawa hizo turubai kwa ajili ya kutandika chini kina mama, kina baba, babu zetu, kina kaka, kukaa kwa pamoja kuweza kuwatia moyo wafiwa. Lakini pia tutakuwa tuna viti vya plastiki, tutakuwa tunagawa pisi 200 bure. Sasa niweke clear tu kwenye viti, tutakuwa tunatoa viti ila usafiri ni juu ya mwenye tukio. Kwa hiyo atatoa taarifa, atapewa viti, atakuja na usafiri wake, atapakia na atapeleka. Lakini pia tutakuwa tuna tray za kusevia ambazo tunalenga zile trays kwa ajili ya kugawa ule uji. Vijana wetu watakapokuwa wanasaidia matukio haya ya kijamii waweze kuwa wanapita kwa watu, waombolezaji wanawagawia. Lakini tuna diaba kubwa. Diaba zitasaidia shughuli mbalimbali, lakini wakati mwingine kwa ajili ya kubebea na kadhalika. Tuna vikapu pia kwa ajili ya kubebea kulingana sasa na mahitaji tu ya watu. Kwa hiyo tunasema tu kwamba sisi kama Madam Vaileth Investment tunatambua sana mchango wa jamii na mkoa wa Tabora, sehemu ambapo tumewekeza na tunafanya shughuli hizi, na basi Mungu ametujalia kwa kidogo ambacho mnatupatia kwa pumzi na afya. Nimeona niweze kuja na huduma hii ambayo itakuwa ina slogan ya Madam Vaileth Investment, huduma za kijamii, tupo na wewe bega kwa bega. Kwa hiyo nawakaribisha sana, na nitaomba yoyote ambaye ataona klipu hizi ya share katika magrupu mbalimbali. Lengo langu mimi natamani sana nifikie makundi ya chini sana ambayo hayawezi kuwa na msaada wa haraka, nifikie kata za ndani sana, kata za ndani sana ya manispaa ya Tabora, familia zile za ndani kabisa. Kwa hiyo nitaomba pia hata waheshimiwa madiwani waweze kushare, tuweze kushirikiana kwa pamoja. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunatoa huduma hii kwa ndugu zetu, tunawashika mkono, tunaonyesha kwamba na sisi basi ni sehemu ya masikitiko walionayo, lakini zaidi tunawarudishia kile kidogo ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia. Kwa huduma hii, utaratibu wa kutupata, tuko Chuo cha Utumishi wa UMMA Uhaziri. Ofisi zetu ziko ndani ya Chuo cha Utumishi wa UMMA. Kwa nambari za simu za mkurugenzi ambaye ni mimi Madam Vaileth ni 0767 96 20 02, hiyo ni namba ya Voda. Lakini pia nitakuwa na mratibu huduma ambaye ni kijana anayesimamia huduma hii, atakuwa anapatikana kwa nambari za simu 0736 95 64 00, anaitwa Kaka Musa, atakuwa ndio anapokea simu.
Kwa ajili ya kusaidia wananchi, kwa ajili ya kusaidia wenzetu wanapokuwa wana uhitaji. Narudia tena kusema huduma hii lengo lake ni kuonyesha umoja na jamii. Ni huduma ambayo inatolewa bure, asije akakudanganya akakurubuni mtu yoyote kwamba huduma hii inalipiwa. Huduma hii ni bure. Kitakacholipiwa tu ni usafiri. Kwa hiyo utakuja na usafiri wako, iwe ni pikipiki, iwe ni gari, iwe ni guta, kwa mahitaji yako na kwa kadri Mungu alivyokujalia nafasi, tutakupatia huduma hii. Karibuni sana.